Bana, tuko live hapa Hyatt Regency. Ni siku ambayo Poaflix wana jambo lao na tuko na balozi wao hapa, mkali wenu, naye atuelezee kuhusiana na madili yake mapya haya kuhusiana na application hii ambayo inahusisha masuala ya movies na nini, lakini pia ni fursa kubwa sana kwa content creators pamoja na wasanii. Mnaitwa Mr. Mamen na hii ni Bongo 24. Bwana, ukiachana na madili haya unaendelea, lakini kidogo bwana, kwenye mitandao mambo heka heka kidogo bwana. Na taarifa umezipata kwanza za mapicha picha yale ya Chibu na Zuchu?
Niliyapata na mimi nilikuwa najua muda mrefu kwa sababu katika harusi tulikuwa watu watano. Umeona, katika harusi ya Diamond Platnumz tulikuwa watu watano, nilikuwepo mimi, alikuwepo Diamond, alikuwepo Shewaridi, alikuwepo Zuchu, alikuwepo na mke wake. Umeona, Sheikh Mkuu, sijui kwake kwa mkewe.
Sheikh Walidi kumbe imefungwa ile ndoa.
Lakini mimi niko Diamond ni rafiki yangu sana, mwanangu. Kwa da ndo ikafika bana, kwa sababu Zuchu alikuwa anataka kuolewa, nataka kuolewa mimi. Diamond sasa tulia, nitakuoa, nataka kuolewa. Mimi nikamwambia Diamond muoe kwa sababu ndoa ni watu wawili. Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu sasa hivi kama hicho kifanya Jux kaoa, lakini mpaka sasa hatujui kaoa Kiislamu au Kikristo, hatujui kaoaje. Kwa hiyo Jux hatuwezi tukaita ndoa, tunaita tu sherehe. Jana Jux kafanya sherehe ya ndoa. Lakini ndoa ni pale Diamond ndo kaoa, Diamond ndo alioa, sio kaoa, alioa Diamond. Lakini Jux hajaoa, kama tu sherehe, hatujui Jux kaoa Kiislamu au Kikristo.
Japo ameanza Kiislamu.
Umeona? Kwa hiyo sasa lakini Diamond kaoa, umekubali kumuoa Zuhura binti Kopa, mimi niko pale nashuhudia. Mara tatu kaolewa Diamond kakubali. Kimya kimya, Diamond ana akili kwa sababu Diamond watu wengi wanamwangalia kwa husda. Diamond ni msanii mkubwa. Unaona, Diamond anaweza kufanya harusi mara saba Jux alofanya kutokana na ukubwa wa Diamond, watu ambao wanashirikiana nao, marafiki. Lakini nikamwambia Diamond, kakaangu nisikilize. Usioe hivyo. Oa taratibu. Mfurahishe Zuchu na mfurahishe pia na Allah. Diamond alioa sio kumfurahisha sio sisi sasa kwa kumfurahisha Nigeria au kwa kumfurahisha media, kama kaoa kwa sababu ya Allah, akaoa Diamond Platnumz.
Sasa mkali, wale ambao wanazungumzia swala Diamond anapenda sana trending, uzuri hata Mr Pimbi mwanao sana amezungumza pia.
Pimbi ana akili, mtu mfupi kwa anakuwa na akili na Pimbi.
Amesema kwamba Diamond the way ambapo anapenda trending hawezi kufanya harusi ya siri, ile sio ndoa.
Inabidi kwanza ujue nini maana ndoa. Mimi nimeoa tena. Unajua mimi nimeoa. Mimi nilivyooa nikajichanganya, mke wangu nikanampost sasa kwa mitandao ya kijamii. Mke wangu, mimi na mke wangu tulipigwa pigo takatifu. Mama, nakwambia. Wallahi hii ni serious kabisa. Mimi nilikuwa mke mzuri nikanampost kila siku, unajua. Mke wangu mzuri kaka. Ndoa zina nyingi, yani katika kitu ambacho kina husda kubwa macho ya watu ndoa. Bata mafanikio, bata nunue gari. Sio, unaelewa ndugu yangu? Nilipiga tukio mimi na mke wangu, baba. Siwezi kueleza katika media, nasema kwa amechili mpoa, naweza kunikuta na mpost hata mpenzi tena. Kwa Diamond ana maono, anaona na akili. Diamond ni msanii mwenye akili sana. Anajua baba tukaleta Diamond ili sherehe ndoa ni swala lako wewe mwenzako na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema la taqrabu zina, tusizini. Sio tuzini, yani sio tufanye sherehe kwa sababu ya kufurahisha watu. Kufanya kitu kwa kufurahisha watu, kuna namna tu, kuna jambo balaa itakukuta, inawezekana usiseme. Kwa Diamond anaona, Diamond nafikiri Diamond kiasi kubwa anafanya sherehe kwake. Diamond anaweza kufanya sherehe ambayo hata sio ya harusi lakini kubwa. Alioa kimya kimya, kaoa na nyinyi mnaongea kile Diamond anatoka naye, anatoka na mkewe. Paku pakua wa halali mwili wake Diamond mwili wa Zuchu anautumia kokote anavyotaka, vyovyote anavyotaka, ni mkewe.
Sasa mkali, tuseme Mange Kimambi atakuwa na wivu sana labda, au atakuwa na kitu gani kwenye ndoa hii? Kwa sababu yeye amezungumza kwamba Zuchu kumbe alishaolewa muda mrefu afu ameachwa kabla ya harusi ya Jux.
Mange sana mzee anamtaka Diamond.
Yeah.
Mange anamtaka Diamond muda mrefu. Mange katika maklasi wake ambapo anatamani wa date naye Tanzania watatu. Wa kwanza Alikiba, wa pili mimi, wa tatu Diamond. Nakupa wewe ndani.
Okay, watatu.
Mange Kimambi katika watu ambao wanatamani date naye wa enjoy miogo yetu, ladha zetu. Ni Alikiba wa kwanza, wa pili mimi, Diamond. Kwa hiyo katika watu hao hata mimi sijui nikwambiaje. Inawezekana hata usuda zangu mimi ndo yangu kuvunjika na Kala Raven na akachangia.
Kama wahusika.
Ah, inawezekana shehe. Kwa hiyo Mange hawezi kwenda sambamba na Diamond. Lazima tu amuoppose kinamna yote. Ndio maana akipost tu demu Zuchu, unaona Mange na Zuchu haelewani, wivu wa kimapenzi ule. Mange anampenda sana Diamond, wivu wa kimapenzi. Mange kwa na mind hadi Zari. Ah.
Hebu tumwangalie Zuchu hapa, atakuwa ameposti kweli? Maana mimi kidogo kidogo nimejaribu kusearch nimekuta na block sijui huko au bando langu linasumbua.
Wewe ulikula block.
Yeah. Kila nikisearch sioni bwana.
Hamna, Zuchu uko sawa. Zuchu uko sawa. Zuchu ni bia harusi kabisa. Zuchu ni mke wetu na Zuchu na katika wanawake ambao hawana shida, Zuchu hana shida hata kidogo. Watu tu binadamu tu wenye husda. Zuchu
Mbona hajaposti bado wakati Zuchu inasemekana ndio alikuwa akiitamani sana, ndio kinachotushangaza hicho.
hapana, hapana. Zuchu kama nilivyokuambia. Zuchu sasa hivi naye Zuchu huyu ana dini, mtoto wa Kiislamu na mtoto wa Kizanzibari, wewe mwenyewe Zanzibari mwenzako najua. Zuchu ana dini. Naye kakubali kwamba mimi nakuoa ila sio kwa ajili ya watu. Mume wangu Nasibu Abduri Super Killer ni wewe, sio kwa sababu ya watu. Zuchu kashavuka huko.
Ndoa ipo.
Ndoa ipo na tunatamba nayo. Diamond kamoa Zuchu kwa halali. Ndoa ipo wewe. Afu Diamond yaani ile ndo ndoa sasa. Ukisikia ndoa ndo ile. Hata wewe niambie enza mitume, mtume gani alioa kasikia sherehe? Utasikia tu mtume alimwoa Bi Khadija, sherehe haihusishwi.
Kwa wewe unashauri pia asifanye sherehe.
Sio tulishamshauri shaka Diamond ana akili afanye sherehe. Sasa Diamond kiasi anafanya sherehe. Hapa ninavyozungumza jana jioni yuko Zanzibar, sijui kama karudi, sijui nimpigia atakaje arudi. Yuko Zanzibar anafanya sherehe. Diamond maisha yako kila siku, kila siku sherehe.
Sawa sawa. Kwa mujibu wa statement ya Chibu pale, maneno ya mwisho anasema alishawahi kuoa, kuna siku atatuelezea. Ikawapa watu maswali sana mkali.
Alishawahi kuoa kwani ali unaona neno li katika ngeli li ni kitu kilichopita. Nilikuaga. Ni na ni, kuna li afu kuna na afu kuna ta, nitaondoka, naondoka, niliondoka. Hizo ni ngeli, kuna iliyopita sasa hivi. Kwa alioa, alioa kweli. Yeye hajasema ameacha. Alioa. Kwani wakati kama mimi nilikwambia nilioa? Sio unaelewa? Wewe utaoa, sijui utalia ngapi umesema. Sijui unaelewa? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kasema ataelezea. Kwa simple and clear.
Tusubirie kwa hiyo.
Kwa hiyo Diamond kaoa. Na mke wake ni mzuri, Zuchu ni miongoni mwa wanawake wazuri kutoka Zanzibar. Yaani ukizungumzia mwanamke namba moja mzuri kutoka Zanzibar, Zuchu. Zuchu ni mzuri sana. Anajua mapenzi, Zuchu anajua Baba Diamond akahadisia kuhusu Zuchu, anajua mahaba yule mtoto.
Sasa mbona watu wamemwataka Mama Dangote tena baada amepost ile ngoma ya hadithi tena ya mwanawe, anasema sijui mamkwe nini. Umeiona ile? Mama Dangote ile ameposti wimbo wa mwanae, watu wana comment against sana. Nikasema imekuwaje tena Watanzania nao hawa? Si umeona hii ameposti. Baada jana si aliwapongeza, jana aliposti alhamdulillah imepita salama, hongera mwanangu Nasibu kichwa na mkeo Zuhura. Leo ameposti ile verse ya Diamond katika wimbo wa Salama. Sasa nimejaribu kufuatilia comment hapa.
Sasa mameni, hizo comment za wanadamu, wanafikiri wanadamu wanafikiri wanapenda wanadamu wengi wenye roho mbaya wanapenda negative impact kuliko positive mwanangu. Wanadamu ndio walivyo shehe. Yaani wanapenda mabaya ya watu kuliko mazuri ya watu. Hao wanadamu tu comment tuzisukumize kichwa. Mimi nisikie tukopo hao.
Watano kwenye harusi.
Tukopo hao.
Watano.
Mimi, Diamond, Zuchu, Sheikh na mkewe watano.
Harmonize bana naye aliposti pia, amemposti 50 Cent katika picha Insta story yake, alafu akaandika kama shida ni ndoa, mbona nilimuoa, sio kama mnavyodhani. Funny guy, let her go, let her go, you been serious to her my bro, pretend to marry her so she can stay under the label. Yani kwamba kumbe Simba amemuoa ili Zuchu endelee kubaki mjengoni kwenye label.
Ah, huyo Harmonize naye bwana unamweza Harmonize na Diamond mtu na babake hao. Yaani kama Diamond tu alipoposti picha akaeka kukopi na kupaste na Harmonize kaipa. Kwa hivyo.
Basi shukrani sana ndugu yangu.
Haya leo shukrani.
Bado majina kwa.
Inakuwaje bwana Mamen? Bwana harusi mtarajiwa.
Sawa.
Inshallah. Niambie.
Kwa vizuri unapata breakfast za kitajiri.
Ah, kakaangu sasa mimi nimeenda pale nimejichanganya.
Nimechukua chai ya moto na matunda nikajashindwa mikate. Basi hapa ndio muda mrefu niko hapa sielewi.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa bana, tuanze na mchongo mpya huu ambao umepata nao ukiwa kama balozi wa Poaflix. Tuambie habari zake, lakini pia ilikuwaje mpaka ukakubaliana nao kufanya nao kazi?
Poaflix ni habari njema. Poaflix ni habari njema. Mimi kama mimi msanii, habari ya maisha yangu naendesha kwa kuishi kwa sababu ya maigizo na ucheshi. So fursa yote ikija ambayo unaona sasa itakuletea maslahi kwako ni nzuri. Poaflix ni kama Netflix tu ya kwetu kibongo bongo. Ni application ambayo tunaweza kuweka maudhui yetu tukapiga hela, lakini pia mimi nimekuwa kama balozi ambayo wanaamini boss nile shikameni kwamba kwa kupitia mimi kwa udogo wangu naweza nikaizungumzia Poaflix kote nitakapokuwa, watu pia wakaelewa nini maana Poaflix, wa kupiga makelele. So alhamdulillah, nasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii, kwa nafasi yangu. Ndio sometimes Mwenyezi Mungu akupe unachotaka, anakupa unachostahili. So nasema alhamdulillah, tu download Poaflix kwa kutumia Play Store au Apple Store. Kidownload hapo kuna vitu vingi, kuna ma movie, ma series, ma comedy, mchambuzi wa Insta kama sijafanya muda mrefu lakini mkaikuta kwenye Poaflix. So hivyo.
Uzuri wewe kwenye hizi applications za maudhui, umeanza muda mrefu mkali wenu, YouTube ulikuwa kontawa na bado unayaweza haya mambo. Hii Poaflix hii unahisi kuwa ina utofauti gani na YouTube?
Poaflix tofauti yake upo na YouTube. Kwanza hii haihitaji, unajua YouTube inahitaji ukiweka uweke kwanza, unaanza kwanza kuweka bure mpaka ufikishe masaa kadhaa, ufikishe subscribers fulani, lakini ukianza kuweka tu yani, sio lazima uwe na subscribers sijui 100,000 au sio ufikishe sio masaa 7,000 elfu ngapi. Hiyo ukiweka tu watu wakiipenda, ukiwaambia tu bwana twendeni marafiki zangu tukaicheki kule, hela unapata, maokoto unapata. Utaanza au chingine YouTube mtu anaweza akazingua usijue, lakini Poaflix ya nyumbani, ofisi iko nyumbani. Ukiona uelewi unaweza kufika ofisini, lakini sasa ukienda uelewi YouTube mwanangu, mtu copyright ishachukulia uelewi unaenda wapi. Lakini unaenda nyumbani. Kwa hiyo ndio tofauti mkubwa leo. Lakini chingine unapiga hela kwa matangazo, kwa views, kwa subscribers ukipata, lakini pia kuna sometimes labda kazi yako nzuri, kuna makampuni labda atakuweka matangazo advertisement, pia unapiga hela. Lakini YouTube tunapiga hela kutumia matangazo yanatokea mara pekee, tuna set matangazo, lakini tofauti. Yeah.
Sasa mkali, watu wa Dar es Salaam naweza nikasema vitu hivi kidogo vina kipaumbele mambo ya application. Mikoani kidogo kumekuwa na
Wako sawa.
sawa, kumekuwa na kidogo watu wa mikoani kama wanahisi application ni vitu vigumu. Hebu waambie wanao wa Mtwara kwamba mambo ya app pia ni kawaida tu kama vile app zingine.
Naenda kusema watoto wanitoa wanangu mama. Bwana, sio kitu kigumu sana. Okay. You good? Give me five baba. Shari. Application sio ngumu. Ukiweza kumiliki smartphone basi unaweza kufanya chochote. Kwa sababu sometimes kutumia WhatsApp ni ngumu kuliko vitu vingine, lakini mtu kama anaweza kumiliki WhatsApp basi Poaflix anaweza kuimiliki na akaitumia vizuri kabisa. Kama mtu anaweza kudownload TikTok akaitumia, anaweza akadownload Poaflix, yani haina tofauti. Ukidownload pale unaelekeza kabisa protocol za kufuata, very simple yeah.
Sasa mkali bwana.